DW Habari za Afrika.
Washington. Marekani imekaribisha hatua iliyochukuliwa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kuweka kwa wiki 2 hatua za kusitisha vita kwa ajili ya kupisha shughuli za kibinadamu. Ikulu ya Marekani imesema jana kwamba usitishaji mapigano utaanza Ijumaa saa 6 usiku kwa saa za Kongo na kuendelea hadi Julai 19 na kwamba hatua hiyo itatekelezwa katika maeneo yote ambako vita kwa kiasi kikubwa vimewaathiri wakazi. Usitishaji mapigano umefikiwa kufuatia kushuhudiwa mapigano makali kati ya vikosi vya serikali na waasi wa kundi la M23 wanaoungwa mkono na Rwanda. Mapigano katika mkoa wa Kivu Kaskazini yamesababisha zaidi ya watu milioni 1.7 kukimbia makazi yao na kuifanya idadi ya walioachwa bila makazi nchini Kongo kufikia milioni 7.2 kwa mujibu wa makadirio ya Umoja wa Mataifa. Nairobi. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yamesema Wakenya chungu nzima wamelengwa katika visa vya utekaji nyara katika kipindi cha wiki 2 zilizopita nchini humo. Mashirika hayo yamelalamika juu ya kuwepo visa vya watu kukamatwa kiholela na idara ya ujasusi ya Kenya. Kundi la vuguvugu la vijana linaloandaa harakati zake za maandamano kupitia mitandao ya kijamii na ambalo halina viongozi lilimtia kishindo rais wa nchi hiyo hadi akakubali kuachana na muswada wa fedha ulioundwa kuwaongezea kodi kubwa wananchi. Kundi hilo sasa limegeuka kuwa vuguvugu la harakati kote nchini Kenya ambalo limekuwa kitisho kikubwa kwa Rais William Ruto na uongozi wake. Mashirika ya haki za binadamu yameorodhesha visa vya mamia ya watu waliokamatwa na vifo 39 kufuatia maandamano, hali ambayo inatishia kuirudisha nyuma hali ya kuheshimiwa kwa haki za binadamu katika taifa hilo. Leo Rais William Ruto anatarajiwa kulihutubia taifa na baadaye kuzungumza na Wakenya kupitia jukwaa la mtandao wa kijamii wa X. Niamey. Watawala wa kijeshi wa Mali, Burkina Faso na Niger watakutana kesho Jumamosi katika mkutano wao wa kwanza wa kilele tangu kuchukua kwa nguvu madaraka katika mataifa yao kupitia mapinduzi. Taarifa pamoja na viongozi wakuu wa tawala hizo za kijeshi iliyotangazwa kupitia kituo cha redio ya umma wamesema nchi hizo zitakutana kwenye mkutano wa kilele na mtawala wa kijeshi wa Niger Abdurahmani Tiani atawakaribisha Ibrahim Traore wa Burkina Faso na mtawala wa Mali Assimi Goita mjini Niamey kuanzia leo Ijumaa kabla mkutano wao kesho Jumamosi. Mkutano wa viongozi hao wenye ushirika wa kiuchumi na ulinzi utafanyika siku moja kabla ya mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Kanda Afrika Magharibi ECOWAS. Burkina Faso, Mali na Niger wanatarajiwa kuidhinisha rasimu ya mpango wa pamoja wa muungano wao. Addis Ababa. Shirika la fedha la kimataifa IMF na Benki ya Dunia zimo kwenye mazungumzo na Ethiopia kwa ajili ya kuipatia nchi hiyo mkopo wa dola bilioni 10.5. Kwa mujibu wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, pande hizo mbili zimeshiriki duru kadhaa za mazungumzo kutokana na pande zote kuwa na misimamo mikali. Abiy aliliambia bunge mjini Addis Ababa hapo jana kuwa mazungumzo hayo yamechukua muda wa miaka 5. Waziri mkuu huyo pia alisema kwa sasa kuna matumaini ya kukubaliwa kwa mtazamo wao kufuatia usaidizi wa baadhi ya mataifa rafiki. Abiy aliongeza kuwa ikiwa hili litafanikiwa na kuweza kukubaliana juu ya mageuzi, Ethiopia itapata dola bilioni 10.5 katika miaka ijayo. Hata hivyo, kiongozi huyo alisema kuna baadhi ya mageuzi ambayo serikali haiko tayari kufanya mara moja bila kutoa ufafanuzi zaidi. Na hatimaye Geneva. Umoja wa Mataifa na washirika wake wamesema wahamiaji na wakimbizi zaidi kutoka barani Afrika wanaelekea maeneo ya kaskazini kuelekea bahari ya Mediterania na Ulaya wakipitia njia hatari katika eneo la jangwa la Sahara ambako magenge ya uhalifu yanaendesha matukio ya utumwa, kuwanyofoa viungo vya mwili watu, ubakaji pamoja na kuwateka nyara kwa kudai kigombozi na kuwafanyia matukio mengine ya unyanyasaji. Ripoti iliyochapishwa leo Ijumaa na mashirika ya Umoja wa Mataifa ya kushughulikia wakimbizi na wahamiaji imekadiria kwamba njia za ardhini zinazotumiwa na wakimbizi na wahamiaji barani Afrika kuelekea Ulaya ni hatari kama zilivyo njia za kupitia bahari ya Mediterania.
Ripoti hiyo imesema vita vipya pamoja na ukosefu wa uthabiti katika mataifa kama Mali, Burkina Faso na Sudan yamechangia ongezeko la idadi ya wakimbizi wanaofanya safari kuelekea bahari ya Mediterania. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika kutoka DW Bonn.